Na serikali imewahamisha maafisa wote wakuu wa usalama kutoka kaunti ya Kilifi kufuatia matukio ya Shakahola.
Mabadiliko hayo yatahusisha vitengo vyote vya usalama vikiwemo huduma ya taifa ya polisi, polisi wa utawala, idara ya upelelezi pamoja na idara ya ujasusi ili kutoa nafasi ya kufanyika kwa uchunguzi.
Waziri wa usalama wa kitaifa Kithure Kindiki pia ameagiza operesheni kutoka angani kupiga jeki shughuli ya kuokoa watu katika msitu wa Chakama huku ufukuzi wa miili ukisitishwa kutokana na mvua kubwa.
Na kama anavyotuarifu ripota wetu Juney Karisa, shughuli ya upasuaji wa miili 109 iliyofukuliwa inatarajiwa kuanza Jumatatu kwenye makafani ya hospitali ya Malindi.
Mvua kubwa inayoshuhudiwa katika eneo la Shakahola, kaunti ya Kilifi, iliwalazimu maafisa wanaohusika kwenye shughuli ya kufukua miili kuhairisha shughuli hiyo kwenye eneo la Shakahola. Kuwasili kwa mpasuaji mkuu wa miili wa serikali Johansen Oduor kuliashiria kuanza kwa shughuli ya upasuaji wa miili ambayo tayari imefukuliwa kuanzia Jumatatu asubuhi kwenye makafani ya hospitali ya Malindi.
The preliminary reports we are getting is that some of the victims may not have died of starvation, which was one of the methods of death. There were other methods used, including hurting them just by physical and preliminary observations. Of course, we are waiting for post-mortem results. The scientists are here.
Akiwasili katika eneo la operesheni hiyo, waziri wa usalama wa kitaifa Kindiki Kithure aliahidi kuanzisha operesheni kutoka angani ili kuimarisha shughuli ya kuwanusuru watu kutoka msitu mkubwa wa Chakama ambapo wafuasi wa Paul Mackenzie wanaaminika kujificha.
We will also start an air search to make sure that by use of air personnel and air technology, we are able to expedite the search and rescue and also coordinate the two teams, the teams in the air, the teams on the ground, to ensure that we save every life that can be saved from the ordeal that has been going on in this place.
Kindiki alichukua hatua dhidi ya maafisa wote wakuu kutoka vitengo vyote vya usalama.
The government has decided that effective today, we will transfer all station, division, sub-county, and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today.
Kuna askari wamekaa hii kaunti zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo ukimaliza huku juu, pia huku chini waangalie hawa wadogo wadogo ambao wamekaa hapa mpaka wamekuwa kama machifu sasa, pia watafute mahali ya kwenda.
Na tuna hakika na tuko na imani ya kwamba wale watakaokuja wataifanya ile kazi na tutaweza kuwatoa hawa na kuwajua wale materrorist kina nani, na tunataka kuona kwamba mkono wa sheria na haki umetendeka.
Kwa viongozi wa kidini na kisiasa walioshtumu hatua iliyochukuliwa na serikali dhidi ya wahubiri hao wawili wanaozuiliwa na polisi, alikuwa na hichi cha kuambia.
It doesn't matter who you know. Here in Kenya, out there in the world, or even in the spiritual realm, we don't care whom you know. We will come for you. You are a murderer. You, through one of you, a Mr. Mackenzie and a Mr. Ezekiel, who we are also processing. You have hurt us and you have succeeded. But this is the last we are going to have this kind of thing in this country.
Juney Karisa Mbele kutoka Shakahola, kaunti ya Kilifi.